Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku na unayetusikiliza asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa neema ya kuweza kuiona tena siku ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu ametupa tena neno la kutafakari siku ya leo. Amesema nasi tena asubuhi ya leo. Na wacha tukatafakari kwa pamoja kile ambacho Bwana amesema nasi katika neno lake. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 na kuanzia mstari ule wa 7. Sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 7. Haya ni maneno ambayo Paulo aliyasema. Nitaanza kuanzia mstari wa 2 ili kuleta maana. Asema, jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili. Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi. Haya ni maneno ambayo Paulo aliyasema. Kienda mstari wa 5 anasema, na alitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israel, wa kabila ya Benjamin, Mwebrania wa Waibrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Huu ni mstari wa pili wa kwanza hadi mstari wa pili hadi wa 6. Haya ni maneno ambayo Paulo aliyasema akiwaasa watu wa Filipi ambao walianza kujiingiza kwenye sheria. Kuna wakati ambao unaweza ukajifungia kwenye kibuyu cha sheria ya Mungu mwenyewe, lakini sheria hiyo ukaikuta ya kwamba wewe ni mtu uliye huru ndani ya Kristo. Pamoja na kwamba uhuru ndani ya Kristo na kufungwa na sheria ya Mungu, lakini si wewe kujitungia sheria ya kujiweka jela kwa ajili ya Mungu. Yaani hatujitungii sheria sisi ili ndipo tuweze kuishi ndani ya Kristo. Iko sheria ambayo tayari ipo, ilishawekwa. Ziko kanuni ambazo zipo zilishawekwa na yeye ambaye ametupa sisi kumfuata. Kumbe sisi kazi yetu ni nini basi? Kazi yetu sisi ni kutii zile kanuni na kuzitendea kazi. Ndiposa sasa tuweze kuishi ndani ya Kristo. Ndio hapa nawaambia Wafilipi mstari ule wa 2 kwamba mujihadhari na mbwa, hao wanaosimamisha sheria zao kwa akili zao, kwa mawazo yao. Ndio hao wanaotajwa hapa na Paulo kwamba ni mbwa. Anasema jihadharini na watendao mabaya, hao walioweka sheria zao wao kwa kufikiri kwao, kwa kudhania kwao, pasipo kutembea katika neno, na kwa kufikiri kwao wakaona hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Paulo anawaita ni watenda mabaya. Anasema jihadharini na wajikatao, wale wanaotumia nguvu zao kuharibu mwili wao kwa kusema kwamba mimi najikata, nataka kumpendeza Mungu kwa sura hii. Huwezi kujitungia sheria ukampendeza Mungu, haiwezekani, hautaweza, bali ni kuitii ile kanuni yake na kukaa katika sheria zake yeye alizozitunga. Maana ni sheria zake ndizo ambazo zinatufungia sisi nira, na sheria zake ndizo zilizobeba nira ya Kristo Yesu ambaye ni nyepesi. Mtu anapoitengeneza njia yake ya namna ya kuweza kumpendeza Mungu, anajifungia nira ya shetani bila yeye kujua. Maana lazima utafika mahali utakwama. Kwa nini? Kwa sababu kanuni yake Mungu ameitengeneza yeye tangu mwanzo alipoanza kuitengeneza wokovu. Kwa hiyo kanuni zake aliziweka kwa namna ambayo Zina mafuta, amezilainisha kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kwamba ni kanuni ambazo kwa uweza wake Mungu mwenyewe kwa njia ya Roho Mtakatifu aliyemwacha duniani ndiye anayetuwezesha sisi sasa kuishi ndani ya kanuni zake. Katika akili ya kibinadamu kanuni zake zinaonekana kwamba ni ngumu, ni nzito kuzifuata, lakini ukikaa ndani ya kanuni hizo utakutana na mafuta yanayolainisha zile kanuni na kuzifanya ziwe laini, nyepesi za kuwezekanika kuziishi na kuzitenda. Ndio maana anasema mstari wa 3, kwa hiyo amewataja kama mbwa, amewataja kama watenda mabaya, amewataja kama wajikatao, wanaokatakata watu katika miili yao, kuwafungia watu katika sheria za nje pasipo kuanzia ndani. Kanuni za Mungu zinaanzia ndani ya mtu, ndani ya nafsi, zinajengwa katika nafsi. Ndio maana tunakaa tunasema tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ndio anayetuongoza. Lakini je, ulishawahi kumuona katika uhalisia wake? Kwa maana je, ulimuona kama mtu? Kama vile mimi nianze kukuambia sasa wewe fanye hivi. Roho wa Mungu anasema nini? Anakaa ndani yetu. Anakaa ndani yetu. Kwa hiyo kwa kukaa ndani yetu ndio anatushauri, anatuongoza, anatufundisha, anatusaidia, anatufariji kwa ndani. Matokeo ya yeye kuwa kazini ndani mwetu ni matendo yetu ya nje. Kwa hiyo hatuanzi nje, hatutafuti katika nje ili kumpendeza Mungu. Hatufanyi katika mwili, hatuwezi kujikatakata katika miili yetu tukasema kwamba ndio tunampendeza Mungu. Hatutaweza kufanya hivyo, maana ni kinyume. Hiyo ni dini nyingine. Ndio wale wengine walikuja wakasema kwamba Yesu anarudi, wakawasha moto, wakajichoma. Walijikata kwa nje, walichukua neno la Mungu wakalibeba katika nje ya mwili, wakalitendea kazi katika mwili pasipo kuanzia ndani. Hawakuwa na Kristo Yesu ndani yao, na wakataka kuyatimiza mapenzi ya Mungu, wakataka kukaa katika kanuni za Yesu. Matokeo yake wakajilipua na moto wakafa. Na kifo cha namna hiyo hakiko ndani ya sheria ya Mungu, hakiko ndani ya kanuni za Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kumpendeza Mungu. Hapo ndipo ambapo Paulo anasema jihadharini. Wako watu waliotunga sheria za mwilini wakitaka watu wazifuate iwe ndio kumpendeza Mungu. Kamwe hatuwezi kumpendeza Mungu kwa sheria za mwilini. Paulo hapo anasema jihadharini nao. Anasema nini katika mstari wa 3? Sikiliza. Anasema maana sisi tu tohara, sisi tumetahiriwa tu tohara. Tohara yetu ilipatikana lini? Siku ulipompa Yesu maisha yako, ukaongozwa sala ya toba, ulipokea tohara. Tohara yako ukabadilishwa. Ni wewe sasa unaposhindwa sasa kuyaishi yale yaliyo matakatifu ya Mungu, ndio udhihirisho wa tohara yako unashindikana. Unabaki ukiyaishi yale mambo ya zamani. Lakini hapa anasema sisi tu tohara, tumwabuduo Mungu kwa roho. Kwa nini? Kwa roho. Tunaanzia ndani rohoni. Maisha yetu yanaanzia ndani ya rohoni. Kuumbwa kwetu kulianzia rohoni. Hatukutokea tu kama nyani wanavyosema, kulianzia rohoni. Kwa hiyo sisi ni tohara, tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Mstari wa 3 anasema hatutumaini mwili, kwa sababu hatuwezi kuitimiza sheria ya Mungu kwa mwili. Katika mwili lazima ianzie katika roho. Lazima katika roho, katika ulimwengu wako wa rohoni, katika rohoni, katika dira ya rohoni, lazima kuwepo na connection kati yako wewe, ulimwengu wako wa roho na ulimwengu wa Mungu wa rohoni. Ndiposa unakuwa sasa unaishi katika ile tohara. Unaishi katika kumwabudu Mungu kwa roho. Tunamwabudu Mungu kwa roho. Biblia inasema Mungu ni roho, na wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli. Yohana sura ile ya 4 anasema mstari wa 22, wamwabuduo watamwabudu katika roho na kweli. Hatuwezi kumwabudu Mungu katika mwili. Tunajaribu kuyabadilisha matendo ya mwili, kuyabadilisha, kubadilisha ibada, kubadilisha mapenzi ya Mungu, kubadilisha kanuni za Mungu na kutaka kuziweka katika mwili. Haiwezekani. Katika mwili kuna sheria za kibinadamu zinazotungwa na serikali, na wewe mwenyewe unazoweza kuzitunga ukajiwekea kwamba mimi nitakuwa nakula saa 6. Ni kanuni yako liweka katika mwili. Mungu hajasema wewe unakula saa 6. Kwa hiyo kanuni za rohoni ni kuacha dhambi. Ukiacha dhambi utatembea katika system ya Mungu. Mstari wa 4 anasema, walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi ni zaidi. Kwa nini anasema mimi ni zaidi? Kwa sababu nalitahiriwa siku ya 8. Alitembea katika kanuni za Torati ambazo Mungu aliziweka katika mwili ili kuwawekea Israeli sheria katika mwili aweze kuchukuliana nao, kwa sababu kipindi hicho Mungu alikuwa atembei na sisi katika roho, alikuwa anatembea na wanadamu katika mwili, kwa sababu alikuwa Yesu hajaja. Wokovu wa kweli ulikuwa hujapatikana kwa njia ya imani, kwa njia ya rohoni ilikuwa hujapatikana. Kwa hiyo wanyama walitumika kama sehemu ya kuunganisha nafsi ya Mungu na mwanadamu, lakini si katika Mungu kaa ndani. Ndio maana sasa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Kipindi kile alikuwa hawezi kukaa ndani yetu, alikuwa anakaa katika hekalu patakatifu pa patakatifu, ili kuweka mwanadamu aweze kuwa na Mungu. Na ndio maana kuhani mkuu alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Na sasa wewe nafsi yako ndio inatakiwa iingie patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo lazima msingi katika roho, msingi katika ulimwengu wa roho wa maisha yako uwe umejengeka. Kwa hiyo unaingia humo ndani rohoni, Roho Mtakatifu yuko huko amekaa katika ulimwengu wa roho, katika nafsi yako. Sasa ndio iwe connected na Mungu katika ulimwengu wake wa roho. Ndio maana Paulo anasema hapa katika mstari wa 4, walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, aisee mimi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu nalitahiriwa siku ya 8. Na tena mimi ni mtu wa taifa la Israeli. Kama ni kujivunia katika taifa la Mungu, Paulo anasema mimi ni Mwisraeli. Tena nimetahiriwa siku ya 8 kama Yesu alivyotahiriwa. Kanuni za Torati nilizifuata. Wazazi wangu alinipitisha hapo, nikatahiriwa hiyo siku ya 8. Tena mimi ni mtu wa taifa la Israeli. Na si hiyo tu, ni mmoja wa kabila la wazaliwa wa kwanza, uzao wa kabila, makabila 12 ya Israeli, ambao wanakwenda kusimama katika malango yale manne, watatu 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 watatu. Mimi ni mmoja wao, niko ndani ya familia hiyo. Mimi nimetoka katika kabila la Benjamini, tena ni Mwebrania wa Waebrania. Aise, kwa habari ya kushika Torati, mimi ni Farisayo. Tena alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri, anasimama madhabahuni kuielezea Torati, kufundisha Torati, maana alikuwa ni kiongozi. Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari yake aliliudhi kanisa kwa sababu alisimamia Torati, aliitetea Torati. Lakini alitetea Torati wakati ambapo kweli ya Mungu ilishakuja, kwamba agano jipya lishafunuliwa, agano jipya lishasimama, Yesu Kristo sasa amesimama. Anasema kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Ukimtafuta Paulo katika Torati, hakuwa na hatia, hakuwa na hatia kabisa, kwa sababu alitii sheria ya Torati. Anasema mstari wa 7, ndio ambapo tunataka kuanzia hapo. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na aliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Anasema yale yote yaliyokuwa yanamfanya awe Mwibrania, Mfarisayo, juhudi nyingi katika kufanya yale ya sheria ya Mungu, yote aliyahesabu kwamba si kitu, si faida, kwa sababu alitakiwa. Aliyahesabu kuwa si faida kwa sababu alisimama na Mungu. Aliyahesabu kuwa si faida kwa sababu alisimama na Mungu. Aliyahesabu kuwa si faida kwa sababu alisimama na Mungu. Na kwa sababu hiyo alihesabu kwamba ni hasara. Akasema ni hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Sasa amekuja kumjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ambaye kwa ajili yake anasema nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Kwamba yeye alisimama kutetea injili ya Torati, akiwaharibu watakatifu wa Mungu, akiwaua, akisema ameleta dini mpya. Akujua kwamba Kristo Yesu ni mwisho wa sheria, alikuja kuikamilisha Torati. Na mwisho alipokuja kutambua, anasema mstari wa 9 kwamba mstari wa 8 kwamba amehesabu kuwa kama mavi. Anasema tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Anasema amekubali kuacha yote, akaishi sasa kwenye haki yake Kristo. Akasema ili asionekane katika yeye, asionekane, asije akaishi katika haki yake mwenyewe inayopatikana kwa sheria. Akaacha kila kitu ili ampate Kristo aweze kuishi. Akahesabu kila kitu kwamba ni mavi ili aweze kuishi katika mapenzi ya Mungu, ili ajue. Mstari wa 10 anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Akifananishwa na kufa kwake, kwa maana alisimama akayaacha yote yote, akaamua kusimama katika kweli ya Mungu ili apate njia ya kuifikiria kiama ya wafu, aweze kuitwa siku ile ya mwisho katika furaha. Ndio maana anasema mstari wa 12, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, dini yako haina mahali na kupeleka. Paulo alikuwa na dini yake nzuri aliyoianzisha Mungu wakati Mungu akimtafuta mwanadamu. Lakini Mungu ile ilikuwa ni njia ya kumfikisha mwanadamu katika wokovu. Ilikuwa ni njia ya kumwandaa Kristo Yesu kuja kumwingiza mwanadamu katika nafasi yake aliyoipoteza. Sasa wengi wameishia katikati, wameshindwa kufika katika hatua hiyo. Ndio maana unaringia dini yako lakini humjui Yesu. Leo nataka kusema na wewe neno hili. Wacha kuringia dini yako. Paulo aliiringia. Ndio maana hapa anaelezea ikifika kwenye habari za majivuno, alisema, akasema mimi nilitahiriwa siku ya 8, kwa maana alikaa katika sheria. Na wewe ulibatizwa pia ulipokuwa mdogo. Na wewe ulienda kusoma mafundisho ya komunyo. Na wewe ulienda kusoma mafundisho ya kipaimara. Na wewe ulienda, yani yote uliyafanya. Na ukafunga ndoa takatifu kwenye madhabahu ya Mungu, kwenye altari. Lakini nataka kukuambia hivi, Paulo anasema ya kwamba na yeye alikuwa ni mtu wa taifa la Israeli, tena kabila la Benjamini. Na si hayo tu, alikuwa Mwebrania kweli kweli. Na kwa habari ya kushika Torati, ulikuwa huwezi mwambia kitu, maana aliifundisha. Si kushika tu, aliifundisha. Baada ya kuishika alikuwa Farisayo. Kusema katika habari za juhudi za kuliudhi kanisa, aliliudhi kanisa. Maana aliona kama vile kanisa ni watu waliopotea waliokuja. Kama jinsi ambavyo wanavyoona watu waliookoka kwamba wamepoteza dira, wamepotea. Nasema na wewe leo, hatujapotea. Ambaye hujampokea Yesu, wewe ambaye humjui Yesu ndio uliyepotea. Na kabla hujarudi, kabla siku zako hazijaisha, fanya hima umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana kifo chako kabla ya toba ya kweli ya kumpokea Kristo Yesu kitakupeleka mahali pabaya. Paulo aligundua hilo mapema, pamoja na kwamba alibishana na Mungu, lakini alipofika mahali pa kugundua hivyo, alifika akasema, mstari wa 13, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Paulo aliyasahau yote. Alisahau ufarisayo wake, akasahau tohara ya mwili, akasema tohara ni ya roho.
Moyo wake akaukabidhi kwa Yesu ili utahiriwe sasa aweze kuishi sawasawa na Kristo. Wewe ndugu yangu, moyo wako umeukabidhi wapi? Anasema mstari wa 14, nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Lakini hapa tulipofika na tuenende katika hilo hilo. Niseme na wewe ya kwamba Mungu anatukusubiri. Mungu anakusubiri ufanye maamuzi kama aliyoyafanya Paulo, akayahesabu yote kuwa mavi. Kama hujampa Yesu maisha yako, hayo yote unayoyafanya yanahesabika kama mavi. Juhudi zote unazozifanya ni bure. Hesabu yote unayohesabu kwa ajili yako ni bure. Haijalishi wewe ni mtu mkuu ndani ya kanisa lako, haijalishi wewe ni nani ndani ya kanisa lako. Paulo anasema alikuwa Farisayo, alikuwa Farisayo, alihubiri agano la Mungu katika agano la kale, lakini mwisho alikuja kugundua alipotea, alikosea. Kwa nini? Kwa sababu hakumjua Kristo, na ndiposa akasema lo, yote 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 bila Kristo ni mavi. Kristo Yesu ndio anayerudisha thamani ya Torati. Kristo Yesu amesimama kama mwisho wa sheria, na yeye ndio anayekuingiza katika ukamilifu wote. Ukamilifu wote ambao utakaa ndani ya neema, sio ndani ya neema wanaoihubiri watu leo kusema tu kwamba neema, tuko ndani ya neema juu ya neema, kwamba unaweza kuishi katika dhambi. Paulo akawaambia Warumi, je, tukaishi katika dhambi kwa sababu tuko katika neema? La hasha. Hatuwezi kuendelea kuishi na dhambi. Huwezi kudanganya watu kawaambia kwamba watu kuna neema, kuna neema. Neema ndiyo inayotukataza sisi kuishi katika uovu. Neema ndiyo ambayo inayotupa sisi kibali mbele za Mungu la kupokea msamaha. Sio kwamba neema inatupa kibali cha kuishi kwenye dhambi, inatupa kibali cha kupokea msamaha. Ni kwa sababu ya neema ndiyo tunasamehewa, ndiyo maana dhambi zetu zinafutwa. Sio kwamba kwa sababu ya neema ndio tunaishi katika dhambi. Sikiliza, mtu asikudanganye. Ziko injili zinatembea kuambia watu kwamba tuko juu ya neema, tuko na neema, si juu ya neema. Neema ipo kwa ajili ya kutufanya sisi tuweze kusamehewa. Nafasi ambayo Lusiferi hakupewa, sisi tumepewa wanadamu kwa sababu ya neema. Neema iliachiliwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba Nuhu akapata neema wakati dunia iliharibika, Mwanzo sura 6, lakini alipatikana mtu mmoja akapata neema kwa Mungu. Na ndio maana Musa alimwambia Mungu, usitutoe hapa, wewe wasema tumepata neema kwako, unasema nina kibali kwako, sasa mbona yananipata yote haya? Usinitoe hapa kama uendi na sisi. Neema ndio inayokufanya wewe utembee na Mungu. Sasa utatembeaje na Mungu katika uovu? Ndio Musa akamwambia Mungu, usitutoe hapa kama hautanidhihirishia na kunithibitishia kwamba nina kibali mbele zako. Neema ni kibali cha kukuwezesha wewe sasa kuishi, kurudia ule utakatifu ambao uliupoteza, utakatifu ambao ndio ulikuwa kusudi la Mungu la kutuumba. Neema haitupi sisi kwa, sikiliza nikueleze, kuacha mtu asikudanganye kwamba neema, neema, neema haitupi sisi kukaa katika maupuuzi ya shetani ambayo alileta duniani, mazao ya shetani aliyotengeneza duniani baada ya anguko, kuwadanganya nao wanadamu. Neema haitupi sisi kukaa hapo. Neema inatuondoa hapo, inatufundisha kukataa uovu. Hiyo ndio kazi ya neema. Neema ni nguvu inayotuwezesha sisi kuyashinda yale ambayo hatuwezi kuyashinda, yale ambayo shetani ametulemeza nayo. Neema ndio inafanya kazi hiyo, hata uweze kuacha dhambi. Na ndio maana mimi wanasema Paulo alienda mbinguni, watakatifu waliopita walienda mbinguni. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya neema iliwawezesha kukataa ubaya. Neema, ukiipokea neema, neema inapatikana ndani ya wokovu. Ukiipokea neema, kwa maana ukipokea wokovu unapokea neema ya kushinda uovu, ndiposa utaweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, hayo ambayo leo hii kila mtu duniani anasema kwamba haiwezekani. Ni kwa sababu hujaijua neema. Leo nasema neema ipo kwa ajili ya kuturejesha kwenye nafasi zetu na kutuwezesha sisi kuishi mapenzi ya Mungu. Mpokee Kristo leo, ukae ndani ya neema yake, ukayaone mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Utaona unaweza. Yale ulikuwa huwezi, utaona unayaweza. Wacha niombe na wewe, maana neema bado ipo, haijafungwa bado. Neema itafungwa, kuna kipindi itafungwa, lakini haijafungwa bado.
Nitakueleza itafungwa wakati gani. Tutakapokuwa kwenye tafakari nyingine tena, Bwana atatupa neema, tutajifunza na hilo. Lakini kwa leo ukaitambue neema. Itambue neema ni nini kwa utukufu wake Mungu, na ukakae ndani ya neema. Wacha niombe na wewe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, kwa uweza wako umetupa tafakari ya leo, umetutafakarisha juu ya neema, nasi tumekubali kuipokea neema yako ili tukaishi kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina lako Kristo Yesu tunakaa mbele zako sasa tukisema asante kwa kuwa umetuwezesha kuijua neema yako na kukaa katika neema hiyo. Tusaidie sasa ili tuweze kuyaishi yale yanayokupendeza wewe. Bwana Yesu, namkabidhi na yule ambaye hakujui, hajui neema yako, ukamfunue neema yako kwake asubuhi ya leo. Tunapokwenda kuingia katika sala hii, naomba Bwana ukampokee kila ambaye neema yako imepungua kwake. Tunaomba neema yako ikatutoshe. Mahali tulipokafirika tukakosea, Bwana turehemu, ukatutakase kwa damu yako takatifu. Neema yako ikatusaidie kuweza kuyaweza na kuyashinda yale mabaya ambayo yamekuwa yakituzunguka siku zote na kushindwa kuyashinda. Wacha neema yako asubuhi ya leo ikatupe kushinda katika jina la Yesu. Na wale ambao hawajakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sala hii naomba Bwana ukawapokee. Wewe ambaye hujampa Yesu maisha, fuata na mimi maombi haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekuja kwako leo. Ninaomba Bwana Yesu, ninapoungama dhambi zangu mbele zako Kristo, naomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekuja kwako Bwana, unitakase kwa damu yako takatifu, ukanifanye kuwa mpya katika maisha yangu. Katika jina lako Kristo, ingia ndani yangu Bwana, ukafanye makao ndani yangu. Roho Mtakatifu, ukaniongoze, ukanifundishe, ukanisaidie, ukanishauri na ukanifariji. Kwa utukufu wake Mungu Baba, nimekubali kuyaishi maisha matakatifu. Roho Mtakatifu nisaidie. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Sasa umeokoka. Wewe uliyefuata sala hii, Bwana akupe neema ya kuweza kuishi siku ya leo katika kutafakari neno lake, na tukaitafakari neema ya Mungu siku ya leo. Na ni kwa utukufu wake Mungu tunaibariki siku ya leo, tukiomba Bwana neema yako iwe pamoja nasi na ikatoshe, na uzima wako ukaambatane nasi na familia zetu katika siku nzima ya leo, na vyote tutakavyovishika na kuvigusa katika mikono yetu Bwana vikawe vyetu. Popote tutakapokanyaga Bwana ukatupe na ukatubariki katika nchi hiyo tutakayokanyaga. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki